Shukran sana Frida kutoka upande wa pili wa studio. Ni siku tu ambayo ilikuwa imetangazwa ni ya maandamano. Tunakuja moja kwa moja kama ulivyosema katikati mwa jiji la Nairobi, na hapa niliposimama sasa ni katika barabara kuu ya Kenyatta Avenue kuelekea eneo la Moi Avenue, na hali ni kama hii sasa. Jambo ambalo tumeliona Frida, ni kueleze tu kwa sababu kuna picha ambazo zimejitokeza katika mitandao ya kijamii ama zimetokea katika mitandao ya kijamii kwamba kuna wale vijana ambao walikuwa kwenye bodaboda wanamtetea Rais William Ruto, wanaitetea serikali, wanasema kwamba serikali ipatiwe muda. Sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba kuna zile tunasema aina mbili ama vikundi viwili kunradhi vya waendesha bodaboda. Kuna hao vijana ambao wanatetea Rais William Ruto na kuna wale vijana ambao sasa wanafanya kazi katikati mwa jiji la Nairobi. Hawa ambao wanafanya kazi hapa jijini Nairobi wanasema kwamba hawa vijana ambao wamekuja kumtetea rais wanatuharibia kazi, wanafanya tusiendelee na kazi. Na sasa tumeona wale vijana ambao wanafanya kazi jijini Nairobi wamejiunga, wamejipanga panga haraka haraka, na sasa imeanza kukaa ni kama ni hamaki baina ya waendesha bodaboda hawa, vikundi hivi viwili, vile ambao wale ambao wanatetea serikali na wale ambao hatusemi hawatetei serikali ama wanaunga maandamano, lakini ni wale ambao wanajiita wanafanya kazi jijini Nairobi. Frida, nyuma yangu sasa ni kuonyeshe ni bodaboda moja tu ambayo inachomeka sasa, inateketea, na ni hapa katikati mwa jiji la Nairobi tu. Tajaribu tu kujishikilia tu tuone sasa lile ambalo linaendelea, kwamba nimeelezwa kwamba bodaboda hii ambayo inateketea ni ya mmoja wa wale ambao wanamtetea Rais William Ruto. Ni bodaboda tu ambayo ilikuwa inatumika na wale ambao wanatetea Rais William Ruto. Na Frida, nilivyokueleza ni kwamba sasa hapa kuna vikundi viwili. Kuna wale ambao wanatetea Rais William Ruto na bado ni waendesha bodaboda, na kuna wale ambao pia sasa wanafanya kazi hapa jijini Nairobi. Wanasema kwamba kazi zao zimeumizwa, kazi zao zimeharibiwa, kazi zao haziendelei kwa sababu ya wale vijana ambao wamejitokeza kutetea Rais William Ruto. Lakini jambo lingine ambalo pia tumeliona ni